Abdallah Sudi wanaweza kawa ni sehemu ya kikosi cha Yanga, lakini zipo tetesi zingine ambazo zinazungumzwa zikimzungumzia Makabi Lilepo, mchezaji ambaye alikuwa anachezea Al Hilal ya Sudani, lakini mara baada ya kutokea yaliyotokea huko, manake machafuko, naye akawa ni miongoni mwa wachezaji ambao wakaondoka katika timu hiyo. Kwa hiyo Makabi Lilepo anatajwa kwamba pengine naye akawa mbadala wa Fiston Kalala Mayele. Na kama hao wachezaji kwa taarifa zinazozungumzwa huko ndani ya Yanga, kwa maana viongozi, kwamba endapo wachezaji hao wakimalizana na Yanga katika hali ya 100% basi watakuwa tayari Yanga kutaja kwamba wanaachana na Fiston Kalala Mayele, kumruhusu aendelee kutafuta malisho mengine. Kutokana tetesi za Fiston Kalala Mayele zimekuwa ni tetesi ambazo zimepasua vichwa vya wapenda soka hapa Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania, wengi wakijiuliza Fiston Kalala Mayele ataelekea wapi, na je, akiondoka mbadala wake atakuwa ni nani? Ni vitu ambavyo vimekuwa vikiumiza sana vichwa vya watu, vikileta mchanganyiko au mkanganyiko kwa mashabiki haswa wa Yanga ambao hawapendi kusikia taarifa yoyote ambayo inamuhusu Fiston Kalala Mayele kuondoka ndani ya viunga vya Jangwani. Lakini taarifa ambazo zipo sasa hivi ni kwamba tetesi zikizungumza kwamba uongozi wa Yanga, hizo zikiwa za ndani kabisa, kwamba sasa kwa roho au kwa moyo mkunjufu wameridhia kabisa kuachana na Fiston Kalala Mayele ili aende kutafuta malisho mengine maeneo mengine, na hii ni kwa sababu ya ofa kubwa ambayo wao wenyewe wameiona na kiasi kikubwa cha pesa ambacho timu hiyo itaenda kumlipa Fiston Kalala Mayele, kikitamkwa kwamba ni zaidi ya milioni 60 ambazo tutakuwa nalipwa kama mshahara kwa mwezi, na Yanga hawana nguvu tena ya kufikia huko ambako timu hiyo imefikia kuweza kumlipa mchezaji huyo. Kwa hiyo kitu ambacho kimekubaliwa na Yanga ni kuachana na Fiston Kalala Mayele, na kitu ambacho kama uongozi wenyewe ndani kwa ndani wamekubaliana, lakini sio kwa ajili ya kutoa taarifa nje, ni kwamba hawawezi kumtangaza Fiston Kalala Mayele kuachana naye endapo kama hajapatikana mbadala ambaye mashabiki watasema huyu ni mbadala wa Fiston Kalala Mayele ambaye wataridhika naye. Kwa hiyo michakato imekuwa mingi sana ambayo ikizungumzwa juu ya usajili, nani ataingia kuchukua nafasi ya Fiston Kalala Mayele. Sasa miongoni mwa watu ambao wametajwa kuwa pengine wanaweza kawa ni mbadala wa Fiston Kalala Mayele ni mchezaji ambaye raia wa Burundi ambaye amepita katika maeneo tofauti akilikanyaga Lindanda, kwa maana akilisakata soka katika nchi tofauti. Huyu jamaa anaitwa Mike Sudi Abdalla. Huyu ni mchezaji wa timu ya taifa ya Burundi, lakini pia akiwa amechezea timu kadha wa kadha ikiwemo AS Kigali, akichezea pia Al Faisal ya nchini Jordan, ambao ilikuwa mwaka 2021 mpaka 2022 alikuwa amechezea hiyo timu, na aka 2022 hiyo hiyo akaenda kujiunga, manake hapo hakumaliza miezi 6 akajiunga na timu nyingine ambayo inajulikana kama Muktijoddha Sangsad. Akajiunga hiyo timu ya nchini India, Bangladesh huko, akaenda kukipiga huko mchezaji Mike Sudi Abdalla. Lakini baadaye akatoka hapo akaenda Iraki ambako akaenda kuichezea Al Nafti FC, ambako alienda kuichezea timu hiyo ilikuwa mwaka 2022, akajiunga na timu hiyo, na baadaye akaenda kujiunga na timu ya Malaysia ambayo inajulikana kama Kuching City FC, huko ambako alikaa mpaka 2023 mpaka dakika hii tunavyozungumza, manake anacheza katika timu hiyo. Na katika timu ya taifa ya Burundi ambako timu ya taifa ya Burundi Mike Sudi Abdalla kacheza michezo miwili na hajafunga goli hata moja kwa rekodi ambazo zinaonekana. Kwa hiyo tunaweza tukaona kabisa jinsi ambavyo mchezaji huyu anaweza kwa namna gani ambapo anaweza kuwa sehemu ya mbadala wa Fiston Kalala Mayele. Na Sudi Ni raia kama ambavyo nimeweza kusema, ni raia wa Burundi, lakini akicheza ligi kadha wa kadha ambazo mpaka dakika hii Yanga inasemekana kwamba anaweza katua ndani ya viunga vya Jangwani. Na nikupe labda kuhusiana na umri wake. Umri wake ni miaka 23. Pengine Yanga wameanza kuona mbadala pengine wa kukaa muda mrefu kwa umri wake, pengine kwamba kwa umri huo kama ataweza kukriki basi inawezekana pia akafanya biashara nyingine kubwa sana. Huyo anacheza nafasi ya ushambuliaji ambayo inawenda huenda akamsaidia Kennedy Musonda ambaye yuko katika nafasi hiyo sawa na Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo ukiondoka Fiston Kalala Mayele kwa maana ya Musonda na Abdallah Sudi wanaweza kawa ni sehemu ya kikosi cha Yanga. Lakini zipo tetesi zingine ambazo zinazungumzwa zikimzungumzia Makabi Lilepo, mchezaji ambaye alikuwa anachezea Al Hilal ya Sudani, lakini mara baada ya kutokea yaliyotokea huko, manake machafuko, naye akawa ni miongoni mwa wachezaji ambao wakaondoka katika timu hiyo. Kwa hiyo Makabi Lilepo anatajwa kwamba pengine naye akawa mbadala wa Fiston Kalala Mayele. Na kama hao wachezaji kwa taarifa zinazozungumzwa huko ndani ya Yanga kwa maana viongozi kwamba endapo wachezaji hao wakimalizana na Yanga katika hali ya 100% basi watakuwa tayari Yanga kutaja kwamba wanaachana na Fiston Kalala Mayele, kumruhusu aendelee kutafuta malisho mengine kutokana na jinsi ambavyo hali imeweza kuendelea. Lakini mpaka dakika hii kwa taarifa za ndani ni kwamba Yanga tayari wamekubali kumwacha Fiston Kalala Mayele kwamba aendelee na maisha mengine kwa sababu kazi ya mchezaji ni mpira, na anapopata maslahi makubwa sehemu fulani itabidi umruhusu akatafute changamoto ya maisha mengine, kwa sababu hata Ulaya huko tumeshuhudia baadhi ya wachezaji ambao walikuwa katika timu fulani lakini walipata ofa sehemu nyingine, timu husika zikawaruhusu, ingawaje walikuwa na mchango mkubwa katika timu hizo. Utakuwa unakumbuka kipindi ambacho Thierry Henry alikuwa anatoka Arsenal akienda kujiunga na Barcelona. Utakuwa unakumbuka kwamba Arsenal alikuwa anamhitaji sana, lakini kwa sababu kazi ya mchezaji ni kwenda kutafuta pesa katika maeneo tofauti, basi wakamruhusu. Lakini Kylian Mbappe pia utakuwa unafahamu PSG nao bado wana haha jinsi ya kuachana na mchezaji huyo na namna gani watampata mbadala wake, lakini kwa sababu kazi ya mchezaji ni kutafuta malisho pale ambapo anahisi pia anapana furaha, pesa kwa mchezaji inatosha sana, lakini pia haitoshi endapo kama ana ndoto nyingine zaidi ya kulinda karia yake. Kwa hiyo Fiston Kalala Mayele pia swala pesa linamfanya aweze kutafuta malisho mengine. Zilitajwa timu nyingi, Pyramids kutoka pale Misri, Zamalek pia ilitajwa kama ni moja kati ya timu ambazo zilikuwa zimehitaji huduma ya Fiston Kalala Mayele kwenda kuitumikia. Kwa hiyo mpaka dakika hii tetesi zimekuwa nyingi, ukiachana na Makabi Lilepo walitajwa wachezaji wengi sana mpaka George Mpole naye katajwa ndani ya Yanga. Lakini pia wametajwa wachezaji wengi sana kutoka Afrika Kusini wametajwa pengine kujiunga na kikosi cha wanajangwani, lakini mwisho wa siku tunasema kikubwa zaidi ni wanayanga wenyewe, kwa maana ya uongozi wa Yanga kuridhia sasa kwamba safari ya Mayele kuondoka imeshafika, madamu ofa zimeshakuwepo mezani, basi wako tayari kuachana naye, lakini kikubwa apatikane mbadala ambaye watakuwa wameridhia kwamba ataweza kuwaletea matokeo ambayo Fiston Kalala Mayele alikuwa anayafanya, kwa maana ya kupachika magoli kwenye nyavu. Kwa hiyo tunapomzungumzia Mike Sudi Abdallah ambaye ni raia wa Burundi anayecheza sasa hivi nchini Malaysia, inawezekana Yanga wakampata forward huyo ambaye pia anatumikia timu ya taifa ya Burundi. Lakini kama haitoshi, kikubwa zaidi ni kuanza kufikiri kwamba Yanga wameona kitu gani kwa mchezaji huyo, ni nani ambaye alienda kufuatilia ubora wake mpaka hatua ifikie kwamba ni mchezaji ambaye atafaa kuitumikia Yanga. Pia hilo linaweza kuwa ni swali ambalo unaweza kuwa unajiuliza kwamba kipimo cha wanayanga kwa maana uongozi wa Yanga kumpata mchezaji, endapo kama watampata mchezaji, nani ambaye alifuatilia ubora wake, nani aliona kama anaweza kufaa au akavaa viatu vya Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo changamoto ni kubwa ambayo pengine kama watakuwa na scout nje ya nchi au kuna mtu ambaye anamwamini na uwezo wa kufuatilia viwango vya wachezaji na wakajiridhisha kwamba huyu mchezaji anaweza kaa anafaa, kuwa mchezaji wa Yanga na una ubora huo, basi itakuwa ni jambo jema, kwa sababu hata Fiston Kalala Mayele anakuja nchini ni viongozi ambao waliona na wakaona nafaa na kweli akaja kufaa, na pengine mahesabu yao wakawa wameona kariba ya uchezaji wake, inawezekana pia akawa na uwezo mkubwa sana, na ndio maana labda pengine amecheza timu za huko nje ya nchi. Lakini pia tufahamu kwamba kiu ya wanayanga wanahitaji kuona mbadala halisi ambaye ataenda kuwapa kama sio makombe, magoli mengi sana wana Jangwani. Pale Jangwani wanasubiri kwa hamu sana taarifa ya kubaki kwa Mayele au kuondoka kwake, lakini mbadala wake ni nani? Kwa hiyo kuna taarifa nyingi kama nilivyosema, kama Makabi Lilepo anatajwa, lakini pia anatajwa Mike Abdalla, Miki Sudi Abdalla kutoka pale Burundi ambaye anacheza nje ya nchi kwa maana ya Malaysia. Kwa hiyo tutaona nini ambacho kimetokea, lakini huyu ni mchezaji ambaye pia ashaye kucheza India, ashaye kucheza Iraki, ashaye kucheza Jordan. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye pengine anawezekana na kitu ambacho kwa ligi yetu inaweza kuwa kinafaa, lakini ni muda wa kusubiri tu tuone ni kitu gani ambacho kitaweza kutokea, kwa sababu wanasema subira ya vuta heri. Wacha tusubiri nini ambacho kitaenda kutokea, lakini hizo ndo tetesi ambazo zinazungumza kwamba sasa hivi Yanga wapo katika hatua za mwisho kabisa kuzungumza, kama sio Makabi Lilepo basi ni Mike Sudi Abdallah anaweza katua ndani ya viunga vya Jangwani, lakini kwa sababu bado hawajatangaza na bado hawajasema chochote, tusubiri, tubakie kusema hizi ni tetesi ambazo kila mmoja anaweza kama ameziona katika vyanzo mbalimbali. Lakini ichukue hii kwamba Yanga hawawezi kumtangaza mchezaji Fiston Kalala Mayele kwamba anaondoka kama hawajampata mfungaji ambaye ataenda kuwa sababu ya wanayanga kusema sasa tumepata mbadala wa Mayele na tuko tayari kuachana naye, kwa maana mashabiki waridhie. Ndivyo ambavyo nakupa story hii leo. Lugano Isa ndio jina langu, na endelea kusubscribe YouTube channel ya Value Sports ili uwe mtu wa kwanza kuzifahamu taarifa mbalimbali, na kikubwa zaidi ukicomment na kulike, subscribe pia pale na kuwa ni safi kabisa, na tutakuwa tunaendelea kuwa pamoja. Nikushukuru.